أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi binafsi na kwa niaba ya wenzangu kutoka Dar es Salaam, kwa kuweza kutupa taufik na nguvu na uwezo wa kuhudhuria kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Lakini vile vile kuweza kuhudhuria kwenye kikao kama hiki cha kuzungumza na wanafunzi wenzangu. Hii ni taufiki kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yote yasingewezekana kama si wasita, kama si mkono wa rafiki yetu na shekhe wetu Shekhe Mi'raj kipenzi chetu, kwa kuweza kutupa mwaliko huu ambao miaka yote tulitamani, lakini mwaka huu tumeweza kuupata. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili. Mimi nadhania kubwa la kuwazungumza wanafunzi wenzangu kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho ni mambo mawili matatu yanayohusiana na mauaji haya yanayojiri katika ardhi ya Palestine. Nadhania sote tulikuwepo jana kwenye maulidi na tukatambua watu wanavyouawa kinyama, wanavyouawa kikatili, mauaji ya kupindukia. Sisi kama tulabul ilm, kama wanafunzi, jambo la kulisema ni moja ambalo ni kuitambulisha Palestine, ni kuijua Palestina. Ma huwa Palestine au ma hiya Palestine? Palestina ni nchi gani? Palestina ni mahala gani? Sasa nitapita kwenye nukta kadhaa kadhaa ambazo zitatupa mwanga uone kwamba tuna wajibu kwa kweli wa kufanya jambo kuhusu Palestina.
Aya ambayo nimeisoma mbele yenu inayozungumzia masala ya Isra na Mi'raj, na bahati nzuri sisi wote huku kwetu Mashia Waislamu kwa ujumla wa huku kwetu huwa wanakumbuka tukio la Miraji. Tukio la Miraji ni kubwa huku kwetu, tumelelewa nalo, na huwa tunafunga miraji mpaka asiyefunga miraji anaonekana kama vile ni mtu wa maajabu. Kwa hiyo tukio la miraji ni tukio kubwa kwetu sisi. Tukio la Isra na Mi'raj limetokea katika ardhi ya Palestine. Subhanalladhi, kutakasika na mapungufu ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake usiku min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, kutoka Masjidul Haramu Makka mpaka Masjidul Aqsa, sehemu ndogo ya usiku. Masjidul Aqsa ambaye Mungu ameibariki na amebariki vilivyokuwa kando kando yake. Kwa hiyo msafara huu ndio msafara unaoitwa Isra, ambayo kila mwaka mara moja Waislamu huwa tunalikumbuka tukio hilo. Tukio hilo, ndugu zangu wapendwa, limetokea katika ardhi ya Palestine. Msafara huu wa Isra na Mi'raj, Mtume alipofika Palestine alifikizia kwenye mji unaoitwa Jerusalem, ambao ni mji wa Waarabu wa Palestina. Jerusalem ni muunganiko wa maneno mawili ambao ni jina la Mwarabu. Kwa hiyo Palestina alipofikizia Mtume Jerusalem ni mji wa Waarabu. Mtume alipofika pale akamfunga mnyama wake Buraq aliyesafiria. Jibril alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, akawakusanya mitume wote 124,000 waliotumwa ni Mungu, wakakusanyikana pale. Jibrili akaadhini, alafu Jibrili akakimu. Kila mtume anasubiria labda atatangulizwa mbele awaswalishe mitume wenzake. Jibrili alayhi salamu hakumtanguliza Adam baba wa watu wote, wala hakumtanguliza Nuh baba wa pili, wala hakumtanguliza Ibrahim baba wa dini zote. Alimkamata mkono nani? Alimkamata mkono Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akamtanguliza mbele bwana Mtume. Mtume akapata sharaf ya kuwaswalisha mitume wote waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yalifanyika katika ardhi ya Palestine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Mas'ad, akateremsha madha mas'ad, shu mas'ad, shu ngazi, akateremsha ngazi ya nur. Ngazi ile ndiyo aliyoitumia Mtume Muhammad pamoja na Jibrili kwenda katika mbingu za juu. Akakutana na mitume tofauti, akakabidhiwa mkoba wa swala tano, akauona moto, akaiona pepo, akazungumza na watu tofauti. Msafara huo wa Mi'raj ni msafara ambao ulianza kutokea ardhi ya Palestine.
Na sintosahau mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika mbingu ya saba, akafika mahala panapoitwa Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa, hapo ndiyo mwisho wa kila kitu. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, Mungu anasifu mazingira ya hapo panapoitwa Sidratul Muntaha. Lakini kubwa zaidi, alipofika hapo Jibril akamwambia Mtume, taqaddam walau taqaddamtu khatwatan lahtarakt, hapa nilipofika siwezi mimi kwenda mbele, ni wewe peke yako. Kwa hiyo Jibrili akarudi nyuma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasonga mbele, akafikia mahala ambapo hajafikia kiumbe chochote, ni Mtume Muhammad peke yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mungu mwenyewe anasifu ukaribu huo na hadra na nafasi aliyofikia Mtume, fakana qaba qausaini au adna. Na mwenyewe imamu wetu wa 12, imamu wangu na kiongozi wangu al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Inayopokelewa kutoka kwake, ambayo sisi wanafunzi tunaisoma kila siku ya asubuhi, kila siku ya Ijumaa asubuhi. Anazungumza kwenye Dua Nudba al-Imamu al-Hujja akimzungumza Mtume katika jambo la hii mahala alipofikia, fakana qaba qausaini au adna dunuwan waqtiraban min al-aliyi al-a'la laita shi'ri aina istaqarrat bika an-nawa bal ayu ardin tuqilluka au thara. Naomba salawatu kwa ajili ya hilo. Ndugu zangu, hayo yaliyotokea, msafara huo ulianzia katika ardhi ya Palestine. Lakini si hivyo tu. Tukizungumza Palestine, tunaizungumza Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa ndiyo kibla cha kwanza cha Waislamu. Waislamu kabla ya kuelekea Baitul Maqdis, kabla ya kuelekea Masjidul Haram, walikuwa wakielekea Masjidul Aqsa iliyoko Jerusalem, iliyoko Palestine. Walikuwa wakielekea hapo. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Walikuwa Waislamu wakielekea hapo. Mungu analizungumza ile tukio ndani ya Quran, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram, elekeza kuanzia uso wako upande wa Masjidul Haram. Anageuzwa Mtume kutolewa Masjidul Aqsa, anaelekezwa wapi? Anaelekezwa Masjidul Haram. Masjidul Aqsa ipo katika ardhi ya Palestine, ardhi wanayouawa leo watoto, ardhi wanayouawa leo akina mama, ardhi wanayouawa leo vikongwe, ardhi wanayouawa leo watu wasiokuwa na hatia. Masjidul Aqsa hii ndiyo msikiti ambao Maryam al-Muqaddasa aliyemzaa Nabii Isa, au kwa ndugu zetu wa Kristo Yesu, mahala alipokuwa anafanya ibada zake, anamwabudu Mungu, ni hema alilojengewa wapi? Alilojengewa kando kando ya Masjidul Aqsa lililoko katika ardhi ya Palestine, akilelewa na Nabii Zakaria. Zakaria anakwenda siku hiyo, akiingia Anapata kuna vyakula. Msimu sio msimu wa maembe, anayepata maembe yapo. Msimu sio msimu wa apple, tufaha, anapata matufaha yapo. Msimu sio msimu wa zabibu, anapata zabibu zipo. Zakaria akavumilia mpaka akashangaa. Anamuuliza Maryam, anna laki hadha? Angalia jawabu, qalat hiya min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Hichi ninachokipata kinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo Palestine, Masjidul Aqsa ni mahala ambapo kilikuwa kinashuka chakula kutoka peponi moja kwa moja kuja kwa Maryam salawatullahi wasalamuhu alaiha wa ala maulatina wa sayyidatina Zahra salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad. Hiya min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Chakula hicho kilikuwa kinashuka katika ardhi ya Palestine. Jibril alayhi salam ameshuka Palestine, akaenda kumsemesha Maryam ya kwamba atabeba ujauzito wa Isa kama muokozi wa wana wa Israeli, atabeba uzito wa Isa. Maryam anashangaa, mimi simjui mwanamume, nitabebaje ujauzito? Malaika anamwambia hayo ni maelekezo ya Mungu na amri ya Mungu. Mungu anapotaka jambo lake linakuwa tu, hana kizuizi chochote. Maryam siku chache anapata ujauzito, anaondoka, hajui atawaeleza nini wana wa Israeli. Ni mjamzito, ni familia ya wacha Mungu. Maryam anajitenga, uchungu unamjia. Mungu analielezea tukio hili ndani ya Qurani vizuri kabisa. Uchungu ukamjia, akaona mahala pa kutegemea ni kwenye gogo la mtende, hana cha kufanya. Yakatokea miujiza, akaambiwa hebu tikisa kidogo, piga kidogo huu mguu wako hapo chini. Akapiga mguu, pakachimbuka chimbe ya maji, maji yakawa yanatoka. Akaambiwa kunywa hayo maji, tumia, fanya kila kitu kwa hayo maji. Amejifungua, ni mjamzito, atakula nini? Akaambiwa tikisa hilo gogo ambalo ni gogo kavu limekauka, litikise. Tusaqit alaiki rutaban janiya, litikise tende zitaanguka. Maajabu hayo na virozo hivyo vyote vimetokea katika ardhi ya Palestine. Akakibeba Kaisa, Kaisa kanalia, atawaeleza nini wana wa Israeli? Wakamkusanyikia, akaambiwa wewe usizungumze, haka kachanga ndio katazungumza haka. Wana wa Israeli wamekusanyika, wanamwambia Maryam, umefanya aibu, umefanya kitendo kichafu cha zinaa. Fa asharat ilayhi, Maryam akasema ongeeni na huyu hapa. Mayahudi wanamwambia kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tumsemeshe vipi mtoto bado mdogo? Kaisa kakaanza kuongea, mimi ni mja wa Mungu, amenipa kitabu na amenipa utume, na mimi nimebarikiwa popote nitakapokuwepo, na amenihusia kuswali na kutoa zaka muda wa kuwa niko hai, na mama yangu ni mtu tahara, ni mtu safi, hajawahi kutoka nje ya ndoa kufanya kitendo kichafu cha zinaa hata siku moja. Matukio haya yametokea katika ardhi ya Palestine.
Zakaria alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alipojiwa na akili kwamba kumbe Mungu anaweza kumruzuku mtu kwa aina yoyote, akasimama kwenye mihrab. Mihrabu hii iko wapi? Iko katika ardhi ya Palestine. Akamwambia Mungu, Mungu naomba unipe mtoto atakaye nirithi mimi na atakaye warithi watu wa Yaqub. Mungu akamwambia utapata mtoto. Zakaria anamwambia Mungu, hebu nipe ishara za kwamba nitapata mtoto. Akamwambia ishara, wewe utabakia siku tatu huzungumzi, utakuwa unatoa ishara tu, huwezi kusema. Ukijiona hivyo ujue mkeo Hanna ni mjamzito. Zakaria umri ushavuka, Hanna nayo umri umekushavuka. Hanna akabeba ujauzito, mtaa mzima ukashangaa. Akamzaa mtoto ambaye jina alilitoa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu asema mtoto atazaliwa wa kiume na ataitwa Yahya. Akazaliwa Yahya. Mungu anamsifu kwenye Qur'an, anasema Yahya wa atainahu alhukma sabiya, tukampa hukumu akiwa bado, tukampa kitabu na maarifa bado ni mdogo. Ndugu zangu wapendwa, hayo yote yametokea katika ardhi ya Palestine. Kwa hivyo tukiizungumza Palestine, tunazungumza mahala muhimu mno pa Waislamu, mahala pakubwa mno pa Waislamu. Na sifa hizi ni nyingi mno, lakini mwisho nimalizie hili ya kwamba Palestine ndiyo mahala ambapo Ibrahim, baba wa dini zote, ndiye aliyemchukua mkewe mkubwa Mama Sara, akamtoa Iraki alikokuwa akiishi, akampeleka katika ardhi ya Palestini, Jerusalem, ili auchunge msikiti mtakatifu wa Masjidul Aqsa. Na hapa nakupa darasa muhimu mno. Hapa nakupa darasa muhimu mno kwamba kumbe Masjidul Aqsa Ibrahim alayhi salam aliikuta. Sawa sawa, eh? Ibrahim alifanyaje? Aliikuta. Kwa sababu kuna maneno na uongo unaosema kwamba Masjidul Aqsa imejengwa na Nabii Selemani, Nabii Suleimani. Hapo Suleimani ni kitukuu, kitukuu. Sio kitukuu, vilembwe vya Nabii Ibrahim. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo Sara akapelekwa Masjidul Aqsa ili auchunge msikiti mtakatifu. Upo Sara na mwanawe Ishaq. Ibrahim akamchukua mwanawe mwingine wa pili, akamchukua mkewe wa pili Mama Hajar, akampeleka wapi? Akampeleka Makka ili awe msimamizi kwenye Masjidul Haram Al-Kaaba. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa watu ni Al-Kaaba. Baada ya Al-Kaaba ikajengwa Masjidul Aqsa iliyoko Palestine. Abu Dharr Al-Ghifari anamuuliza Mtume, je, kuna distance, kuna muda gani kutoka kujengwa Al-Kaaba na Masjidul Aqsa? Anasema 40 sana, ni miaka 40. Kwa hiyo ilijengwa Al-Kaaba, baada ya kupita miaka 40 ikajengwa Masjidul Aqsa iliyoko Palestine. Kwa Kwa hiyo Ibrahimu akampeleka Sara Palestine, akampeleka Hajar Masjidul Aqsa, akampeleka Hajar Makka. Ismaili huku akakua mpaka akawa mkubwa, akazaa. Kizazi alichokizaa Ismail, kizazi alichokizaa Ismail ndicho kizazi wanajinasibisha Waarabu, ndicho kizazi cha Waarabu na ndicho kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huku Palestine Ishaka naye akamzaa mtoto mmoja anaitwa nani? Yaqub. Huyu Yaqub ana majina mawili, anaitwa Yaqub na jina la pili anaitwa Israil. Israil maana yake ni Abdullah, yani mja wa Mungu. Israil. Yaqub akazaa hapa Palestina watoto 11, akiwemo nani? Akiwemo Yusuf alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Kwa hiyo hawa ndio wanaoitwa wana wa Israil, kizazi hiki, watoto wa Yakobo au watoto wa Yaqub. Yaqub aliyezaliwa na Ishaka, Ishaka aliyezaliwa ni Ibrahim. Kwa hivyo Palestine ni mahala ambapo wamehamia wana wa Israil. Amehamia Nabii Ishaq, amezaliwa Nabii Ishaq, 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 Thalatha marati ala hubbi Zahra.